Najua niliamini kwamba ni kweli zile tattoos na max nyingi sana, lakini ananipa mashaka. Nimemvumilia mechi ya Mzingizini nyumbani, nimemvumilia, lakini pia nimemvumilia mechi ya JKT. Sawa, hivyo hivyo hali ilikuwa ni mbaya, tukabahatisha. Leo wamekuja kunithibitisha kwamba huyu anabahatisha. Kuhalisia Pantev anatukwaza na Simba.
Amefeli wapi hasa, kwa kuwa pengine alikuwa anawasoma kwanza wapinzani katika kipindi cha kwanza, alafu baadaye ndo aje areact? Maana tumeona kipindi cha pili ameingiza washambuliaji akina Soa.
Sasa unaingiza washambuliaji, unafanya sabu zipi? Kuingiza washambuliaji sio shida, unafanya sabu, unamtoa nani, unamweka nani? Naye pia amekosea, anamtoa Musa Abrahamu, anamuingiza Susu Chasambi ambaye msimu umeanza hajacheza hata mechi moja. Mechi kama tatu shafungwa goli moja. Si madhuri eh? Anaenda kumfanyia sabu Nabii Kamara ambaye alikuwa anachafua uwanja mzima pale. Sawa. Anamwacha Mahema ambaye mechi inaanza mpaka dakika 90. Mahema leo alikuwa yuko chini ya kiwango. Nilitamani Mahema atatolewa ili afanye sabu mzuri, lakini anaenda kumtoa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kaonyesha kwa kikubwa, ameonyesha kwamba yeye ndiyo mwenye nafuu katika mechi ya leo. Amefanya sabu. Mwisho wa siku niseme ukweli, leo amekuja kututhibitishia kwamba Pantev no kocha. Sisi wana Simba tunateseka, tunatumia gharama, hapa tusidanganyane, tunatumia gharama zetu, sawa. Kuingia uwanjani ni gharama zetu, hakuna mtu ambaye tulipe gharama. Haiwezekani kama tunatumia gharama zetu kwa ajili ya kusupport Simba. Sisi hatumsupport Badani Pantev. Sisi tunaisupport klabu yetu ya Simba, ndiyo maisha yetu ya Simba. Lakini kocha tunapomwona anazingua, tunamwambia kweli, Pantev anatukwaza. Pantev leo ametuvua nguo zote, tuko hadharani, sisi tuko uchi. Wana Simba wote nchi mzima tuko uchi. Pantev ametuvua nguo.
Lakini tuzungumzie kwenye kiwango cha mchezo husika, kwa sababu Simba katika kipindi cha kwanza walionyesha kama wanausoma mchezo, lakini kipindi cha pili wakaonekana kuruhusu bao. Mmefeli wapi ama mmezidiwa ama tukubali kwamba Petro ni zaidi ya Simba?
Sio zaidi ya Simba. Mfumo ambao Pantev anaotumia, anatumia mfumo mmoja tu, hana mifumo miwili. Anatumia mfumo kwa viungo, haijalishi upo ugenini, haijalishi uko nyumbani. Sasa Petro naye pia ni wazoefu katika michuano hii, sio timu ndogo. Baada ya sisi nyuma yetu ndio anafuata yeye katika kafu. Sio madhuri eh? Maana yake tunacheza na timu ambayo na pia ina skills kubwa, ina wachezaji ambao na pia wana uwezo mkubwa sana. Sasa yeye kwa nini anafanya, yani ana mfumo wa kubahatisha? Kwa nini abahatisha kati wachezaji anao? Jonathan Sowah, sawa, ni mwamba kweli kweli yani. Lakini mwisho wa siku Soa anaanza benchi. Jamani, yuko sawa kweli? Eh? Lakini tunamuona DC Mkwala anaanzia benchi. Pantev yuko sawa kweli? Lakini tunamwangalia, sawa, Selemani Mwalimu anaanzia benchi. Why?
Awa!
Eh? Kiuhalisia kama yeye alikuwa ni meneja. Kama kweli ni meneja, ndio kusema kama kweli ni meneja, sawa. Sisi Simba hatuishi, hatujazoea mateso. Ili lazima tufahamu. Na ile lazima afahamu huyo Super Pantev sijui. Simba asili yetu sisi tumezoea kuwa na furaha, hasa kwenye michuano hii mikubwa ya ubingwa. Tunapoingia huku sisi tumezoea kufurahi. Sasa kama yeye amezoea kufundisha timu ndogo, atuambie tujue, mwisho wa siku tusije tukapata mateso baadaye. Simba huu uwanja leo tutakiwa tujaze. Sawa. Mwisho wa siku matokeo kama haya, niambieni mechi inakuja.
Okay, sawa, tuzungumze. Baadhi ya watu wanamnyoshea kidole Mpanzu. Wewe kwa upande wako vipi? Lawama zinamhusu?
Mpanzu, braza Mpanzu mchezaji mzuri, miongoni mwa wachezaji wazuri, Mpanzu achana naye. Sio eh? Mpanzu ametusaidia sana.